That is given by God to you. May the heavens, may the way you're going to live, may the life you are going to stand be covered by the glory of God. And this is the word coming from me, your grandpa. Mama, tuwaombee baraka. Mama, tuwaombee baraka. Tutawaombea wewe na nyumba yako, na mkono wa Mungu utakuwa juu yenu. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
Mzee, hebu watu kwanza tuone. Naomba tuongeze makofi jamani. Raila Odinga. Haleluya. Yaani DJ mzee. Yaani mzee umeongea, mzee huyu ni mwinjilisti, ni mchungaji. Mzee, kanisa gani? Wewe sauti yako ina mamlaka. Unajua sauti yako, hebu naomba makofi na vigelegele. Yaani anaongea sauti ina mamlaka. Mpaka Kiingereza kikaingiemo. Unajua kuna kunena kwa lugha zile shinda labda saka labda uelewi chochote. Lakini anasema now you are going to be the na na nani. Na unajua lugha kama hiyo hata kwenye maombezi mzee mwenyewe ni shahidi. Hata pepo unayemwombea inategemeana na anatokea wapi. Pepo akianza kusema natokea nani? Huu mtaa huu hapo huko juu juu unatokaje mtaa huu? Mtaa huu Kirumba. Ah, ule mwingine ule wa kule juu ule. Pale pako vizuri vizuri. Kapili Point. Pepo akitoka Kapili Point in English, you have to go out. I go. Sasa maombi na neno kama hilo utumie kwa pepo kutoka Mabatini. Go out. Sielewi. Lakini mzee umeongea vizuri, alafu sauti yako imejaa. Imejaa. Huyo ataenda kwenye mtungi. Sijui mtumbwi. Atakaa na nilie nyuma ya mtumbwi. Unajua sauti hiyo hata ikiombea mapepo, yaani pepo ninakuamrisha toka. Hivi mnaelewa vizuri? Sasa usiombe wewe na mapepo alafu uombewe na mtu kutoka Zanzibar. Yaani wachungaji wa Zanzibar serious, hata mapepo hawaogopi. Pepo toka. We pepo wewe. Pepo toka huko. Yaani pepo huyu lakini mtakaa kwenye mtumbwi. Sasa mzee, hebu nishike hapa naweza nikapata mke kwa sababu haleluya, haleluya. Haleluya. Na kama wewe uko single hapa ukiona na kuomba namba yako, usiombe usifanye moyo wako kuwa mgumu.